Wakati asilimia 55 ya wanawake ndio wazalishaji wakuu wa chakula, hushiriki katika shughuli za biashara ya mazao yanayozalishwa kwa asilimia 10, hivyo kutokuwa na usawa katika mnyororo wa thamani. Akizungumza wakati wa uwasilishaji wa utafiti uliofanywa na shirika lisilo la kiserikali la Oxfam, meneja programu Azimio Mbegu amesema walilenga kuangalia namna gani miradi ya shirika hilo inachangia kumpunguzia mama kazi zisizokuwa na malipo, unpaid care work.
Tumekuwa katika warsha ya kuchangia katika mawasilisho ya utafiti ambao umefanyika kwa upande wa kuangalia kazi zisizokuwa na malipo kwa kina mama. Lakini kabla ya kuwasilisha hayo matokeo ya utafiti tu, nimeweza kuwasilisha namna gani miradi yetu inaangalia au inachangia katika kumpunguzia mama zile kazi ambazo zisizokuwa na malipo. Kwa kifupi naweza kuongelea kuhusu mnyororo wa thamani ambao pale mwanzoni wakati tumefanya uchambuzi katika wilaya ya Lushoto, imeonekana kwamba katika hatua ya kwanza ya ule mnyororo wa thamani ni upande wa wazalishaji ambao wengi ni wakulima wadogo wadogo. Inaonyesha kwamba asilimia 55 ya wale wazalishaji au wakulima wadogo wa mboga mboga walikuwa ni wanawake. Lakini unapokwenda hatua ya pili ambapo kuna madalali na wafanyakazi wadogo, wafanyabiashara wadogo wadogo, utakuta pale wanawake ni asilimia 10. Hii inaonyesha kwamba mwanamke kwa asilimia kubwa yuko katika eneo la uzalishaji, lakini eneo la soko ambako kule ndio pesa inapatikana, anaonekana anapatikana kwa kidogo sana.
Naye Mkamiti Mgawe kutoka Oxfam amesema mradi wa mnyororo wa thamani kwa mazao ya mkonge, mpunga yanayolimwa mikoa ya kanda ya Ziwa ikiwamo Geita, Shinyanga na Simiyu, lengo lilikuwa kumwezesha mkulima mdogo mdogo apate kipato kikubwa kulingana na nguvu kubwa anayoifanya katika kilimo hicho, hasa kwa wanawake.
Katika mradi huu unaohusu mnyororo wa thamani, lengo ni kutaka kumwezesha mkulima mdogo mdogo aweze kupata kipato kikubwa kulingana na ile nguvu kubwa anayoifanya katika kazi nzima ya kilimo cha mpunga na mkonge. Sasa katika kufanya kazi hii kuna shughuli zingine ambazo tunamhusisha mwanamke katika kilimo hiki. Sasa mwanamke huyu kama tunavyofahamu kwamba ana majukumu mengine ambayo huwa anayafanya nyumbani, lakini bado hapo hapo tunamhitaji, au yeye mwenyewe kama mwenyewe kwa ajili ya kuongeza kipato anahitaji aende akafanye kazi zingine ambazo zitamlipa nje na zile za nyumbani. Sasa kuhusianisha na huu utafiti ambao umefanyika kuona shughuli ambazo zinafanyika nyumbani ambazo hazimuongezei kipato mwanamke zinahusianika vipi na hii kazi ambayo inamlipa. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tumeweza kuviona sisi kama tunavyotekeleza mradi huu kwamba kazi ya kulima mpunga pamoja na mkonge inachukua muda mrefu sana na inatumia nguvu. Kwa hiyo mwanamke anahitaji kuingizwa katika mnyororo wa thamani katika mazao haya ili aweze kunufaika na kuongeza kipato chake.
Naye mratibu wa programu hiyo Naomi Shadrack amesema shirika hilo linaangalia katika kumwezesha mwanamke kwenye maeneo mengi ya shughuli zao zisizo na malipo, huku akisisitiza minyororo 6 ya thamani ikiwemo ukulima wa mboga mboga na mazao ya biashara.
Utafiti wetu ulikuwa tunataka tuangalie katika vipengele vitatu sasa, ni jinsi gani tutaweza kuoptimize kuhakikisha kwamba women economic empowerment tunayoifanya kweli inawasaidia wanawake na sio kuongezea mzigo. Kuna concept ya double boon na double burden, kwamba badala ya kusema unamempower mwanamke kumbe unamuongezea mzigo, badala yake umempower mwanamke na umuongezee mwanamke, umuondolee ile mizigo yake.
Naye meneja utetezi na ushawishi kutoka katika shirika hilo Eluka Kibona amesema utafiti huo uliofanyika katika wilaya ya Lushoto Tanga unaangalia jinsi gani wanawake wamekuwa wakifanya kazi mbalimbali zisizo na malipo, lakini bado mnyororo wa thamani umewaacha nyuma.